Okay, tuanze na mchezo wa dabi ambao ulichezeka siku ya Jumapili pale Zanzibar New Amaan Complex na matokeo kuisha kwa bila bila. Malalamiko ni mengi. Kwa jinsi ulivyoangalia ule mchezo, unahisi mwamuzi alikuwa ni sahihi?
Alikuwa sahihi ndiyo, tena anatakiwa kupongezwa kwanza, ukizingatia dabi yake ya kwanza na anaweza kuimudu presha ya ile mechi. Kwa mimi nampongeza na alikuwa sahihi 100%.
100% katika engo zote.
Yeah.
Kuna wale ambao wanalalamika goli la Selemani Mwalimu ambao alifunga na mwamuzi wa pembeni kung'amua kwamba ni offside, na wengine akina mbali, baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba ile goli lilikuwa sio offside, ilikuwa ni clear goal, bali tu ni mwamuzi ameamua kuwanyima ya Simba pointi tatu zao. Kwa upande wako, kwa jinsi ulivyoangalia ile goli,
Lilikuwa ni clear offside, na ukiachilia offside ninayoizungumza, alikuwa ameucheza kwa mkono ule mpira. Selemani Mwalimu anaupokea kutoka kwa Loemba, aliucheza kwa mkono na mwamuzi akawa bado hajaona, ameenda ameotea, amerudi kutoka offside akajiposition, bado akawa amezidi. Kwa hiyo ukiangalia vizuri tena, mimi nampongeza yule mwalimu mwamuzi. Kwa nini? Kwa sababu wao wanadhani kwamba Mwamnyeto alivunja ile offside. Kwa sababu ya Mwamnyeto ni mrefu, ndio wanahisi kwamba Mwamnyeto alivunja ile offside. Lakini ukimchukua mchezaji mfupi, kwa maana ya beki mfupi ambaye labda tumchukue Dickson Job au nani Kibwana Shomari, utagundua kabisa mguu wa kulia wa mwalimu ulikuwa umezidi. Kwa hiyo ukiangalia vizuri kwa undani zaidi tena bila makando kando, mwamuzi mimi ningekuwa na pesa ningempa. Yani hata ni alinifurahisha kwa sababu ameamua matukio sahihi.
alikufurahisha.
Yani kulikuwa ni clear offside. Sema hawa watoto wa Mudi wamezoea sana kulalamika lalamika sana, yani malastiboni wa TFF wamezoea kulalamika sana. Na mbali na hivyo bado waamuzi wamechezesha mechi kwa matukio ambayo labda kwa mfano kama tukio la Prince Dube. Ile tukio la Prince Dube lilikuwa ni offside lile? Jibu ni hapana. Yule Loemba mwamuzi kwa sababu amechezesha mechi kwa pressure akitishiwa kupelekwa mahakamani mara kufungwa, Loemba hakustahili kumaliza mechi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani mwamuzi nampongeza kwa kile alichokifanya. Hakukustahili kuwa na goli pale kama ilivyo kwamba lile lilikuwa ni offside na ni offside, mwamuzi ameona. Sasa wewe ukiangalia vizuri situation aliyokuwepo Lensman, unagundua kabisa Lensman alikuwa correct kwa sababu alikuwa yuko opposite na mwalimu. Mbele yake alikuwepo Mwamnyeto. Yaani kisa tu Mwamnyeto ni mrefu ndo anasema kwamba hakuwa na offside. Ile ilikuwa ni clear offside. Yeah.
Pointi moja mlaipata dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba inamaanisha nini katika mbio za ubingwa ligi kuu Tanzania bara 2025 2026?
Kwanza sisi ni kila mchezo ambao tunaucheza tunahakikisha unakuwa ni kama fainali kwetu, kwa sababu sisi ndo mabingwa, tunatetea ubingwa, haijalishi wa CRDB ama wa ligi ya Tanzania, tunatakiwa kushinda kwenye kila mechi. Basi ikitokea tumeshindwa kupata alama zote tatu, hakuna kupoteza mechi, ni kuondoka na alama moja. Kwa hiyo mimi nadhani nawapongeza wachezaji wa Young Africans, benchi la ufundi na hasa wote waliojitokeza kuisupport timu ya Young Africans kuhakikisha hatupotezi mchezo. Kwanza wale watu wamefungwa uwanjani wanaoga. Umeelewa?
Wanaoga
Wanaogea uwanjani maji yao ya dawa. Umeelewa? Sasa situation zote
hata wao walitobolewa kule katika vyumba vya wachezaji
sisi wametukuta tunatoboa, lakini sisi tumewashuhudia wanaoga uwanjani. Umeelewa? Sasa situation zote walizozifanya wameenda kuoga uwanjani, wameoga kwenye benchi la ufundi kwenye eneo la benchi la ufundi la Young Africans kwa kutafuta alama moja. Si ushamba huo? Wangeoga afu tuone kweli wamefunga magoli.
na wamesherekea.
Wanasherehekea sare. Sasa huoni hiyo timu kweli na matatizo ya afya ya akili? Ya, kwa hiyo kwa vitendo hivyo walivyovifanya tu inathibitisha viongozi wao na matatizo ya afya ya akili. Kama mtu kafumwa, wachezaji wanaingia kukagua uwanja, wanamwaga vitu vya ajabu ajabu, afu wanamwaga kwa ajili ya alama moja. Ni ushambanization. Una timu, una wachezaji, leta wachezaji, weka mpira chini, mpira uchezwe. Acha kuleta sitofahamu za kuanza mara kumwaga madawa uwanjani. Wameingia na madumu kibao yana maji ya madawa, madumu kama yale pale, yale ya kuweka kwenye water dispenser yale yamejaa madawa hivi. Yaani wanaingia na madawa yote yale kwa kwenda kutafuta alama moja, ni ushambanization.
Madam za dakika 90 zilivyotamatika, kila mchambuzi, kila mtu, Simba walikuwa wametumia dakika 90 vizuri, yani walikuwa na umiliki wa mpira, walicheza dakika 90 zote vizuri, yani kuna namna kama aliwawini Simba. Unahisi Simba aliwawini pia Young Africans?
Hasa aliwawini hapo hajaondoka na alama tatu. Unajua mimi ushamba wa wachambuzi ndio huwa sitaki kuingia kwenye mifumo ya wachambuzi. Wachambuzi wa Tanzania wote Huwa ni washamba na wengi wao hawajui mpira. Kila siku wanakwambia. Huwezi kusema kwamba eti Simba amewawini Young Africans hapo hajaondoka na matokeo. Mpira wa sasa hivi hakuna mpira unaokupeleka kwenye hatua inayofuata kwa ball possession. Hakuna mpira unaokupeleka hatua inayofuata kwa kucheza vizuri. Mpira wa sasa hivi unahitaji matokeo. Nini end product ya huo mpira mzuri? Ni zero. Kwa hiyo ukiangalia wachambuzi wengi wa Tanzania ni zero hopeless. Wanazungumzia mpira mzuri ili hali sasa hivi mpira unahitaji matokeo. Kwa mimi siwezi kuzungumzia wachambuzi ambao wengi wao wanazungumzia mpira kwa mihemko. Kama anakuja anakuambia goli la mwalimu lilikuwa halali, hazungumzii jinsi alivyoutuliza ule mpira kwa mkono, alafu bado nikwambie kwamba kuna wachambuzi. Tanzania hii hakuna wachambuzi. Wengi wao wanaongea mipira kwa mapenzi yao, wengi wao wanazungumzia mpira kwa mihemko na mapenzi yao yanapowapelekea au wanapoegemea nini wakizungumzi. Mwalimu aliutuliza mpira kwa mkono, mwalimu aliotea. Congratulations kwa safu yote ya usimamizi wa ile mechi ambao waliusimamia kwa maana ya refari wakati mpaka kabineti yake yote kwa malensmen mpaka mafourth official. Congratulations kwao.
Unaamini ya kwamba usajili wa Libasse Gueye wa Wekundu wa Msimbazi umeficha usajili wa Allan Okello wa Young Africans?
Kama upi sasa? Kama lipi Libasse Gueye nini alichokifanya ambacho Okello ameshindwa kukifanya?
Wapelekea pumzi ya moto.
Ipi? Ina maana ndio maana nakwambia kwamba sometimes
Kuna picha ambayo ilikuwa ina trend, yupo Libasse Gueye, nyuma wapo wachezaji wa Young Africans kama sita, wote wamechukuliwa.
Wamechukuliwa kwenda wapi? Nini end product ya kuwachukua wachezaji sita wote?
Kuondoka na
Nini end product ya kuwachukua wachezaji sita mpaka saba? Yaani end product yake ni nini? 0.0. Kwa hiyo unagundua kwamba kweli hawa watu wanaongozwa na viongozi wenye matatizo ya afya ya akili, na wao ukiwajumlisha wana matatizo ya afya ya akili. Au hujasikia kwamba kuna watu wameshtakiwa na Mudi?
Nimeona.
Sasa si wana matatizo ya afya ya akili?
Wanabidi waende kituo cha polisi sasa hivi.
Sasa si matatizo ya afya ya akili hayo. Ya huwezi kukuta kiongozi anayejielewa anaenda kumshtaki shabiki yake, anaenda kumshtaki mwanachama eti sijui wamefanyaje. Kwa hiyo hawa watu mimi huwa sitaki kuwazungumzia sana. Wewe kama una timu, acha maneno mengi, leta timu uwanjani, acha kuroga. Mpira hautaki kuroga, mpira ni sayansi, unachotakiwa kukifanya ni uwekezaji. Leta wachezaji uwanjani, kama wachezaji wako wana performance nzuri watapata matokeo. Sio kwa ujinga ule waliofanya uwanjani juzi. Kama mimi ningekuwa mwamuzi, yule Roemba alikuwa hamalizi dakika 90. Kwa vitu alivyofanya, faulo kibao. Kwani kati ya Simba na Yanga nani alifanya faulo nyingi? Sasa watu wamefanya faulo 30 uwanjani, au bado nasema kuna timu hapo? Hamna timu hiyo.
Maneno ni mengi kwamba Simba imeshindwa kumfunga Yanga huyu wa juzi, wataweza ndio tuseme kwamba basi kwa Simba kumfunga Young Africans kama ameshindwa kumfunga Yanga wa juzi.
Itamchukua miaka sana Simba kumfunga Young Africans. Kama ndo vile na kuroga wanaroga kutafuta alama moja, itamchukua muda sana. Yeah.
Mbio za ubingwa Simba basi.
Sasa hayo ni mambo yake yeye mwenyewe, atajua mwenyewe. Ila mimi ninachojua, mimi kama Young Africans napambania mataji ambayo ninayo mimi mkononi mwangu. Kwa hiyo sina sababu ya kuwazungumzia upande wa pili, watajua wenyewe. Wapoteze mechi, washinde ni wao. Ila mimi ninachotakiwa kukiangalia ni mechi zangu zote, nishinde mechi zote zilizobaki kuhakikisha naweza kulitetea taji langu.
Mechi inayofuata dhidi ya Singida Black Star Alhamis. Itakuwa ni mchezo wa namna gani kwa Young Africans? Ukiangalia mtoka katika mechi ngumu ya Simba, mnaenda kukutana na Singida Black Star. Mnakaa tena mechi 2-1 mnakutana na Azam FC.
Kila timu ambayo iko kwenye ligi inayoshiriki ligi kuu Tanzania ina kila sababu ya kufungwa na Young Africans, ina kila sababu ya kukutana na Young Africans kwa sababu ni timu zote ambazo zinakutana wapi? Kwenye ligi. Kwa hiyo kama Young Africans sisi tumejipanga kuhakikisha mechi zote zilizobaki tunakusanya alama pasina kupoteza. Tunahakikisha tunaenda kutetea mataji yote mawili, kombe la CRDB na kombe la ligi, kwa sababu hapo katikati kabla ya kukutana na Azam tuna mechi ya FA dhidi ya Polisi. Kwa hiyo tunahakikisha mechi zote ambazo tunazicheza hapo katikati tunaweza kwenda kuziwini na kuhakikisha tunaochukua alama zitakazotufanya sisi kuwa favorite kwenda kutoa ubingwa.
Una lipi la kuambia wachezaji baada ya kile ambacho kimetokea kule Zanzibar?
Mimi cha kuambia ni kujituma, wasikate tamaa, wajue kabisa kwamba sisi tuko nyuma yao, swala la kwanza. Swala la pili, nafasi wanazozitengeneza wahakikishe wanaweza kuziconvert kuwa magoli ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuzitumia vizuri kujiweka katika mazingira mazuri ya kutoa ubingwa.
Je, katika mazingira mazuri?
Nini? Yeah.
Unaona dalili za kuchukua ubingwa msimu huu zipo?
Sasa asipochukua, sasa unawezaje kumtoa Young Africans kwenye dalili za kubeba ubingwa ili hali yeye ndio bingwa? Yaani sababu ya kwanza ya Young Africans kuwa namba moja kwenda kutoa ubingwa ni yeye mwenyewe, kwa sababu ubingwa anao yeye mwenyewe. Kwa hiyo Young Africans bingwa zote mbili za CRDB na kombe la ligi amezishikilia yeye.
Kwa hiyo yeye ndo amue kuzipoteza na yeye ndo amue kuzibakiza. Na sisi bado tuna kiu na makombe. Sisi tumefanya vibaya kimataifa. Hawa mpaka watalalamika mpaka basi. Na sisi tunawaruhusu, tunawapa mamlaka ya kwenda kulalamika popote pale. Yeah.
Combination ya Dube pamoja na Depu umeionaje kwa upande wako?
Pale kuna Pididi, mafuta watakuja nayo wapinzani. Hilo ni swala la muda tu. Pididi, mafuta watakuja nayo wapinzani.
Kuna ambao wanadai Pedro anaweza asifike Pasaka.
Huyo anayedai ni mshamba. Yaani kwa nini yeye atusemee sisi? Sisi ndo wahusika. Wameisikia sisi tunasema kwamba Pedro hafiki Pasaka. Kuna yule bausa wao ndo hawezi kufika mechi ya pili hiyo anasare. Ya tatu.
Steven Barker. Unaona atafika Pasaka?
Yeye alikuwa mpiganaji bondia, wewe unamuonaje? Yule ndo afiki Pasaka yule.
Umeona nini?
Kwa sababu kuna mechi kama mbili hivi anaenda kupoteza ugenini. Asipopoteza kwa alama zote sita, anapoteza kwa alama mbili mbili.
Kigezo gani umetumia Madam Eliza?
Pale hamna timu. Mimi nakwambia, mle hamna timu.
Wewe hata Oura hujamuona.
Mimi nilikwambiaje? Hawa huyu Oula na huyu Gay wanawasifia wamecheza na KMC ambayo inashuka daraja muda wowote. Wanawasifia dhidi ya Mashujaa ambaye Mashujaa amegongwa 6 na Young Africans. Wanawasifia dhidi ya Prison ambaye Prison mwalimu amefunga goli la offside. Wakutane na Azam au Yanga kama utawaona wale wachezaji. Wewe uliwaona?
Na Yanga wamekutana na wameonekana.
Wewe uliwaona? Wewe uliwaona?
Wameonekana mpaka kuna ambao wanadai.
Uliwaona? Kwani ni kwenye zile mechi nini kilichokufanya kilichosababisha mpaka ukawaona kina Oula na Gay? Ulimuona Gay alifunga, si ndio? Si ndio? Lakini vipi kwenye ile mechi? Loemba aliishia kucheza faulo kibao. Kwani Loemba si ndo kamfanyia faulo akatoka Dickson Job? Uongo. Yule yani wale wengine wa pembeni wale wote ni machachari, ni Kisinda alochangamka, ni Onana alochangamka. Na kupatia mechi tano na wakataa wale wachezaji.
Tumalize na hili, kuna ambao wanadai ya kwamba Buba Jammeh usajili wake ni kama Ekua tu. Kuna wengine wakisema ukimweka Buba Jammeh na Ekua anaweza kaondoka na Ekua. Kwa upande wako Madam Eliza?
Huyo aliyosema hivyo litakiwa umhoji kwamba kwa mechi ngapi. Waambie watulize mishono, tukutane kwenye mechi. Kila mtu ashinde mechi zake.